Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazrat Ali radhiallahu anhu wafanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Alimwambia kwamba afike Madina
Mtume sallallahu katika safari ya Hijiria alikaa wapi siku tatu?
katika pango liitwalo Thaur.
Mtume sallallahu katika safari ya Hijra alikaa wapi siku tatu?
Katika pango liitwalo Thaur.
Pango la Thauri liko wapi?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu katika kambi hili la Mwabuma. Nipo na mwanafunzi mbele yangu, atajitambulisha jina lake kisha nitaanza kumuuliza.
Kwa majina naitwa Sirati Mange kutokea tawi la Mwabuma mkoa wa Simiyu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina akiwa na nani?
Hazrati Abubakar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhama ili arudishe amana za watu aliyokabidhiwa?
Hazrati Ali radhiallahu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazrat Ali radhiallahu anhu wafanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Alimwambia kwamba afike Madina
Mtume sallallahu katika safari ya Hijiria alikaa wapi siku tatu?
katika pango liitwalo Thaur.
Mtume sallallahu katika safari ya Hijra alikaa wapi siku tatu?
Katika pango liitwalo Thaur.
Pango la Thauri liko wapi?
Maili 5 au kilomita 8 kaskazini mwa Maka.
Kilomita 8. Je, Mtume alifuatiliwa na makafiri wa Maka?
Naam, walifuatiliwa sana mpaka walifika usoni mwa pango la Thaur.
Mtaalamu wa kutafuta nyayo alipofika karibu na pango la Thauri alisemaje?
Alisema nyayo zao zinaishia hapa, haziendi mbele.
Wakuu wa Maka walimwambia nini yule maili wa kufuata nyayo?
Walisema mbona humu ndani hamna mtu, mbona kuna njiwa na mayai yake na nyumba ya buibui.
Makafiri walipanga kumpa zawadi gani atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ngamia 100.
Katika safari ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia njia gani?
Alitumia njia isiyotumika kwa safari za kawaida.
Miongoni mwa waliotaka kumtafuta, nani alimuona Mtume njiani?
Suraka bin Maliki.
Suraka bin Malik alipotaka kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar radhiallahu anhu ili awadhuru, je, kilimtokea nini?
Farasi wake alikwama kwenye mchanga mara tatu na kukataa kwenda mbele. Alipotaka kupiga ramli ilikuwa inakwenda kinyume na matakwa yake. Hatimaye aliacha maamuzi na akaomba amani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiriaje Suraka bin Malik?
Unaonaje siku utakayovaa bangili za dhahabu alizokuwa anazivaa Mfalme Irani?
Suraka bin Malik alikuwa Muislamu?
Hapana, wakati ule alikuwa si Muislamu, baadaye akasilimu.
Lini Suraka bin Malik alizivaa bangili za dhahabu?
Wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar.
Sawa. Katika safari ya Hijiria Mtume alipumzika wapi?
Mjini Kuba,
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
kilomita 15.5,
Mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi?
Siku 14.
Kwa sababu gani mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku 14?
Alikuwa anamsubiria Hazrati Ali afike ili waende Madina pamoja na yeye.
Sala ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
Masjidi Kuba.
Mji wa Madina ulikuwa unaitwaje kabla ya kuhamia Mtume?
Yathriba,
Neno Yathribu maana yake ni nini?
sehemu ya ugomvi na ugonjwa.
Mtume alipohamia kabla ya mji wa Yathribu ulianza kuitwa kwa jina gani?
Madinatu Rasul au kwa kifupi Madina.
Maana ya neno Madinatu Rasul ni nini?
Mtume sallallahu.
Mtume SAW alifanya nini kabla ya mji wa Kuba?
Alijenga msikiti uitwao Masjidi Quba ambao ni msikiti wa kwanza.
Eleza umbali kati ya Maka na Madina.
Kilomita 454.
Mtume SAW aliishi miaka mingapi katika mji wa Maka?
Miaka 53.
Mtume SAW aliishi miaka mingapi mji wa Maka baada ya kupata utume?
Miaka 13.
Mtume SAW aliishi miaka mingapi katika mji wa Madina?
Miaka 10.
Mtume alitumwa kwa ajili ya watu gani?
Kwa ajili ya watu wa dunia nzima.
Mara baada ya kuhamia Madina, Mtume SAW alifanya kazi gani?
Alijenga msikiti ambao ni msikiti Nabawi.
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 Ni yapi majukumu ya mtume au nabii?
Kuwafundisha watu maagizo ya Mwenyezi Mungu. Pili, kuwashirikisha hekima na kitabu. Tatu, kuwatakasa wanaomuamini.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.